Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naelezea watoto kuwafanyia wema mama zao. Watoto hawa ni ambao mama zao wenyewe wanaotakiwa wawafanyie wema, ni kwamba baba ameoa mke mwingine, mama yao yule watoto ameachana nao. Sasa hawa watoto kwa kweli wanatakiwa yule mama yao wamfanyie wema, wasimkalie kwa chuki au matatizo mengine yoyote, kwani yule ni mama yao wakati ameolewa na baba yao, na wanatakiwa wamfanyie wema na wamheshimu, wamuone kama mama kabisa aliyowazaa, kwani hiyo ni sheria iko hivyo, na watoto hawatakiwi wao kumdharau huyu mama na kuwafanyia mambo yaliyokuwa sio. Wanatakiwa wajitolee kwa moyo wao safi kabisa na wamuheshimu na wamfanyie wema, kwani watakapomfanyia wema yule mama ambaye ndiyo anaye baba yao pale, ndiyo yuko pale, sasa wale watoto itakuwa ni heshima kubwa sana na wema watakao kumuheshimu yule mama yao wa kambo. Lakini sasa kinachotokezea, kuna baadhi ya watoto heshima zao zinakuwa haziendi pale na wala hawamfanyii wema yule mzee ambaye pale yupo mama yule, hawamfanyii wema kabisa. Sasa hiyo si uzuri kabisa. Nyinyi watoto mnatakiwa muangalie yenu, muangalie baba yenu wakati ameoa yule mke pale, kwa maana hiyo yule ni mama yenu, na mnatakiwa mumuheshimu na mumwekee heshima na mumfanyie wema kama unavyotakiwa. Isiwe mara mnamzulia hili, mara mnatafuta mbinu ambazo zilizokuwa sizo kabisa, na hata kisheria kumnyanyasa yule mama, hamumfanyii wema mpaka achukie ile ndoa yake aliyonayo. Huo sio wema. Nyinyi watoto mnatakiwa muwe imara sana na kuangalia mnapofanya yale mambo yenu, kwa sababu mnakalia kikao mama yenu wa kambu yule, mnamzungumzia mabaya, mnampa maneno kama umetoka huko na njaa zako umekuja hapa kumlahai baba yetu. Hasa hayo maneno mnayompa sio maneno ya wema, na wala sio wema na wala sio uzuri, kwani nyinyi baba yenu pale ndiyo yeye anafarijika. Ina maana kama anafarijika baba yenu na mnamtizama kwa wema baba yenu, basi na yule mama anayejitolea kwa ajili ya baba yenu, nyinyi mnatakiwa mumuheshimu na mumfanyie wema, msimfanyie maudhi ya aina yoyote. Alafu vile vile mnaweza mkakaa nyinyi watoto, mama yenu ameshatayarisha kila kitu, akawaita kwa mapenzi kabisa na wema, lakini nyinyi mnakuwa hamumsikilizi kile anachokizungumza yule mama, kwa ajili mna tu hasira zenu na mipangilio yenu. Sasa hii kwa kweli sio wema, na msisitizo huu tunauleta kwenye jamii ili muelewe kama mnachokifanya nyinyi watoto sio wema. Baba yenu ameamua kuoa pale, ina maana na nyinyi mutii, kwa sababu mnapomtii baba yenu na yule mama yenu mumtii vile vile. Msilete pigiso zenu ambazo za kutaka kugombanisha, huo sio wema. Inatakiwa mtii kama inavyotakikana, kwani mtakapomtii yule na baba yenu ndio atakapofurahi na atazidi mapenzi kabisa, na wema mkubwa utakuwa unafanyikana pale na unapatikana. Lakini sasa nyinyi mtakapokaa vikundi vibaya vya kumwaza yule mama yenu, mkaanza kuona pale mara ameshasafisha chumba, ameshasafisha nyumba, amenini, nyie mnaanza kuchafua nyumba, mnaingia na viatu, mnaingia yani pale hamujifuzi chochote, mnachafua pale sebleni kama walivyo. Yani huo sio wema kwa kweli, itakuwa mnamkwaza yule mama yenu, na kwa kweli mtakuwa mnaonesha chuki. Huo sio wema. Mnatakiwa mujitahidi kuonesha wema, sio nyinyi baadaye mama yenu ameshapika chakula, mnakivizia chakula kile, mnaenda kukiongeza chumvi ili iingie chuki pale ndani ya baba yenu na yule mama yenu ili waachane. Huo sio wema. Atakapomwacha baba yenu yule, nyinyi mtapata kitu gani wakati nyinyi mama yenu ameshaondoka mbele ya dunia? Sasa nyinyi yule ndio mama yenu, mumfanye vile vile kutokana na alivyokuwa, kwa sababu ile ni kazi ya Mungu iliyofanyika pale kuondoka mama yenu, ndio baba yenu akaoa yule ili nyinyi mupate malezi mazuri.
Sasa yule mnatakiwa mumwangalie kwa wema, lakini isije kuwa sasa mama ameshapika, ameshaandaa chakula, mnakivizia chakula kile, mnakitia chumvi. Anakuja baba yenu anatumia kile chakula, mnakuta kina chumvi, anaanza kumkamata, vipi, mume wangu mimi sikufanya hivyo. Sasa kwa kweli huo sio wema ambao mnaofanya wa fitina za kufitinisha mama yenu ili aondoke pale na aachwe. Kwa hiyo nyinyi hamtofaidika chochote, lakini mtatakiwa muwe makini sana kwa jambo hili, kwani yeye yule mama kaja pale na kaletwa na yule baba yenu. Sasa mnatakiwa mumtizame kwa wema, sio mumfanyie husda kama hizo za kuweka chakula chumvi, huo sio wema, au chakula kimepikwa mara mkiharibu, yani huo sio wema. Mnatakiwa mshirikiane pamoja. Mtaposhirikiana na mama yenu, hili mama vipi tufanye? Fanyeni hili wanangu, na mkisha kufanya hili tuende hivi. Sasa mkishirikiana hivyo itakuwa huo ni wema mkubwa sana, na mapenzi yatapatikana baina yenu ninyi watoto na yule mama yenu, na baba yenu mtamuweka katika faraja nzuri, na huu ndio wema ambao unatakiwa. Pindipo mtakuwa hamtofanya hivyo, athari itakayopatikana pale katika haya mambo iliyokuwa hayo sio wema, athari kubwa itapatikana kutokana utulivu wa baba yenu itakuwa haupo, na nyinyi wenyewe mtakuwa hamwezi kufanywa vizuri na baba yenu kutokana na yale maudhi mnayoyafanya ambayo mnamfanyia mama yenu sio ya wema. Lakini pindipo mtakaa vizuri, mnawasihi sana mukae vizuri na huyu mama, mumsikilize kila kinachotakikana, mumuelewe kama ni mama yenu aliyowazaa, basi pale itakuwa ni wema mzuri mnaofanya, na pale utajenga vizuri sana, na pale ule wema utakuwa, na baada ya kukua wema ule mtakuwa kama marafiki na yule mama yenu, kwa sababu chochote mtakachokihitaji, mtakachomwambia mama yenu atakifikisha kwa baba yenu kwa wakati, na atamsisitiza awafanyie. Hasa huo ndio wema, kuliko kufanya chuki ambazo hazina maana za kutia chakula chumvi, za kuharibu pale sebuleni pamechafuliwa tu mnaingia na matope. Sasa huo sio wema. Kwa kweli mnatakiwa mjitolee kufanya wema kama inavyowezekana na kukaa vizuri na huyu mzazi wenu ambaye ni mama yenu wa kambo. Kwa kweli itakuwa ni faraja kubwa sana wema huo mtakaofanya, na mpaka baba yenu naye atakuwa na faraja na atazidi mapenzi zaidi kuwapenda wanawe pamoja na huyu mama yenu. Itakuwa ni vizuri mnaposikizana naye. Lakini nawasihi ujumbe kama huu, hizi tabia hizi watoto walizonazo waziache kuwafanyia husda, yani ya mambo mabaya ya wazee wao wa kambo. Watoto hiyo acheni, kwa sababu baba yenu ameoa pale, ina maana yule ni mama yenu, na hata kama ilikuwa ni mama yenu ameolewa, ina maana yule ni baba yenu vile vile. Mnatakiwa mumheshimu na mumfanyie wema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.